Ni kauli ya viongozi wa chama cha UDA eneo bunge la Ikolomani kaunti ya Kakamega wanaotoa wito kwa kinara wa ANC Musalia Mudavadi, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula pamoja na wenzao wa chama cha DAP kukiunga mkono chama cha UDA kwenye kinyang'anyiro cha urais ili kuhakikisha kuwa eneo la magharibi linakuwa katika serikali ya baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Vyama ndogo ndogo haisaidii, vyama ndogo ndogo humaliza inchi. Kwa sababu naangalia hata America unaona wako na vyama mbili tu, Democrats na Republicans. So kama hata Kenya saa hizi tunaweza sema tuko na vyama mbili tu saa hii. Kwa sasa tuko na UDA na tuko na ODM. So kila kitu tunaweza sema Musalia, kama Musalia ni kijana yetu na sisi kama Waluhya tunajivunia Musalia, lakini tunasema saa hii wanaweza kuja wajoin sisi hapa UDA, wasaidiane na naibu rais, waende mbele watengeneze serikali, kwa sababu tunajua atatengeneza serikali. So hatutaki kuacha nje kama Waluhya, lazima tukue ndani ya hiyo serikali. So watu wa Oka tunasema waungane, sisi mlango iko wazi, wakuja watu join na tuunde serikali ya kesho.
Tunataka hao wakuje kwa nyumba kubwa, tujenge chama kimoja ambacho kitakuwa na umaarufu Kenya mzima. Hii maneno ya vyama ndogo ndogo ndio vinafanya siasa inaharibika humu nchini Kenya.
Vigogo ya Western wakina Musalia na Wetangula, mahali ambapo wanaweza ingia na wakuwe salama na wafanye siasa yao vizuri kwa amani ni kwa chama UDA peke yake.
Tutakaribia elections, utaona hivi vyama vikiingia ndani yetu. Mto ndogo ndio inaingia kwa mto kubwa, mto kubwa haingii kwa mto ndogo. So Mudavadi, Wetangula, DAP, ANC, vyote vyama tunataka viingie ndani ya UDA ili tufanye kazi pamoja kama Waluhya.
Wakizungumza eneo la Bushangala kwenye mkutano uliowaleta pamoja zaidi ya vijana 500 katika juhudi za kuuza sera za chama cha UDA mashinani, viongozi hao wamewataka vijana kuendesha kampeni za amani huku wakiitaka serikali kutoa mwelekeo wa kudhibiti virusi vya korona.
Leo tumekuwa na mkutano mzuri ya vijana wa UDA kwa sub-county ya Ikolomani. Na habari kuu ambayo tumeambia vijana wetu ni kwamba kwanza wafanye campaigns za amani Kenya mzima.
Tunahimiza amani na unaweza angalia pia kuna COVID, tunaambia serikali pia itaangalia venye itapanga mikakati during campaign, wajue venye watu watapiga siasa, na tunaambia watu waende wadungwe shindano wale wajadungwa, ndio at least kila mtu akuwe safe.
Mshirikishi wa chama hicho kaunti ya Kakamega Samuel Muhati amefichua kuwa ameanzisha mikakati ya kuhakikisha kuwa kaunti yote ya Kakamega inakikumbatia chama hicho.
Tunataka tuamshe UDA kutoka mashinani. Hawa vijana unaona hapa ni village coordinators. Tumeweka village coordinators kwa kila kijiji kuhakikisha kwamba Ruto yuko kwa kila kijiji, Khalwale ako kwa kila kijiji, Shimenga ako kwa kila kijiji, Scorpion ako kwa kila kijiji. Hiyo ndio structure mpya nimekuja nayo ili ni strengthen chama cha UDA. That is my brainchild idea, my dream, ku make sure kwamba UDA ni chama ambacho kinajulikana. Napoongea hivi saa hizi, mmesikia kwamba kuangalia kwa mitandao, ukiangalia kwa media, ukiangalia wapi, UDA ndio chama ambacho kinaongoza Kenya kwa umaarufu. We want to recruit as many youth as possible. We want to recruit as many people as possible to make UDA the strongest party in Kenya.
Tunahakikishia wale wote ambao wako magharibi ya kwamba rais wa 2022 atakuwa William Samoei Ruto.